Wakorintho wa pili sura ya 5 mstari wa 7 anasemaje?
Maana twaenenda kwa imani, si kwa kuona.
Maana twaenenda kwa imani, sio kwa kuona. Tafasiri za Biblia nyingine zinasema maana tunaishi kwa imani, sio kwa kuona kwa haya macho mawili. Mtu aliyeumbwa na udongo anaishi na anaenenda, anategemea milango ya ufahamu ya nje yenye asili ya udongo, yaani masikio, macho, hisia, pua, ni matirio ambayo yametengenezwa na udongo. Kwa hiyo kuishi kwake mtu wa nje na kuenenda kwake kutategemea asili ya matirio iliyomuumba. Lakini Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba kwa matirio haya ya udongo na akamwekea milango mitano ya ufahamu yanayotokana na hiyo asili ya matirio ya udongo hapa duniani. Ila alipompulizia pumzi akamfanya yule wa ndani kuwa roho. Asili ya yule wa ndani haijatokana na asili ya matirio ya udongo ya dunia hii, imetokana na asili ya Mungu ambaye yeye ni roho. Kuenenda kwa mtu wa ndani, kwa sisi tuliomwamini Yesu Kristo, tumefanyika kuwa ni viumbe vipya, hakupasi kuongozwa na physical sight na namna tunavyoona au tunavyosikia. Tunapaswa kuongozwa na asili ya ile pumzi tuliyopokea, yaani roho wa Mungu ndani yetu. Hiyo ndio asili yetu katika roho. Kuona kwetu tunaona kwa imani, sio kwa macho ya damu na nyama. Kuenenda kwetu tunaenenda, tunaishi kwa kusikia sauti ya Mungu, sio kusikia nini dunia, mazingira na watu wanayoyasema. Namna ya mtu wa rohoni anavyotembea, anapaswa kutembea ndani ya asili yake ambaye ni roho. Ndio ile pumzi ambayo Mungu alipulizia kwa yule Adamu wa kwanza. Kwa nini majaribu na changamoto zinainuka mbele yetu? Kwa nini tunashindwa angali kwamba Mungu yuko ndani yetu? Tunashindwa kwa sababu tunategemea hizi hisia zilizotengenezwa na asili ya udongo za damu na nyama. Tungekuwa tunategemea asili ya hisia za kiroho za yule ambaye aliyetulipulizia pumzi, tusingeyaona mambo kama mwili huu unavyoyaona. Tusinge sense vitu kama mwili unavyosense. Tungeona kama Mungu anavyoona, tungesikia kama Mungu anavyosikia, na tungechukulia mambo kama Mungu anavyoyachukulia. Kumbuka, Mungu tunayeishi ndani yetu ni Mungu ambaye aliye chanzo cha vyote. Vyote vimetokana na yeye, na ni Mungu ambaye yuko juu ya nini? Yuko ya vyote. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu. Ndio Mungu ambaye tunatembea naye, mimi na wewe tunayemwamini Yesu Kristo. Tukiacha kutegemea milango ya ufahamu ya nje iliyotokana na asili ya udongo, kumbuka hii dunia iko limited, ina mipaka. Kitu ambacho hakina mipaka ni roho ya Mungu peke yake, ni ile pumzi au asili ya Mungu. Tukitegemea hiyo, tukikubali kuona katika hiyo na kusikia katika hiyo, hakuna jambo litakalotushinda. Hata kama mazingira atasema hapa ni mwisho, hata kama wanadamu atasema haiwezekani, hata kama situation, jambo lolote linalotokea kwenye maisha yetu halitakaa litulaze, lituumize, lituue. Haitakaa libadilishe lugha yetu sisi ya asili ya kimbingu na kutuambia kwamba tumeshindwa au haiwezekani. Kwa maana katika mazingira ya kushindikana tutakuwa tunaona kama Mungu anavyoona, tunasikia kama Mungu anavyosikia. Hakuna la kutukwamisha wala kutuzuia, kwa sababu tumekataa kutegemea akili za nje, milango ya ufahamu wa nje. Tumeamua kutegemea nini? Roho, ile pumzi ya Mungu ndani yetu. Hiyo haiko limited, haina vizuizi, haina viambazi. Tunakwama angali tupo kanisani ni kwa sababu tuna roho wa Mungu lakini hatumtegemei roho wa Mungu. Paulo ameandika kwenye Warumi sura ya 8 kuanzia mstari wa 9 pale. Waliozaliwa na Mungu hao ni wana wa Mungu. Hawaongozwi kwa mwili, wanaongozwa kwa nini? Kwa roho wa Mungu. Mwaka huu wa ushindi 2024, acha roho wa Mungu akakuongoze, hata kama mambo ya macho na damu na nyama na masikio yanayosikia damu na nyama yanakuambia haiwezekani. Acha yule mtu wa ndani aseme inawezekana.
Mwaka wangu wa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Mpige Bwana Yesu makofi.